Unazo nguvu za kumshinda joka? Utakufa bure. Eh? Unazo hizo mbio za kumshinda huyo joka? Nikifa basi tu, lengo langu mimi kuisaidia hii ngome yetu ya Mpanda. Haya kiongozi, mimi huyo naenda.
Yaani mizimu haijakosea kabisa kumchagua huyu. Huyu mjasiri jamani.
Joka la kichawi.
Ah, JM jamani, wewe JM. Tangazo, tangazo kwa wale wote ambao wananichukia, wahame mji, wahame hichi kijiji cha Mpanda, kwa sababu nitawatesa, watateseka sana. Nilikuwa sijui kama hii pete ina uwezo mkubwa wa kumwongoza lile joka. Nani wa kunizuia mimi? Kama mimi ndo namuongoza lile joka la kichawi na pete inayomcontrol. Nani? Yupi? Hakuna. Oya, roboti, hebu njoo mara moja. Ninakutuma uende moja kwa moja kwa mzee Jangamoyo ukawaambie kwamba mimi nina kikao nao, akiwepo yeye mzee Jangamoyo, akiwepo na huyo Black, akiwepo na Kisamvu. Akikosekana mmoja, mwambie kabisa nitawafanya kitu kibaya sana. Hicho kikao ambacho nakuja kuongea nacho huko, Siwezi kuongea na mtu mmoja, wote wawepo.
Sawa kiongozi wangu, nitafanya kama ulivyoniambia. Nitatoka hapa mpaka kwa mzee Jangamoyo. Umesema uwakute wote, akiwa yeye na huyo Blaki na Kisamvu. Nimekuelewa vizuri kiongozi.
Safi sana askari wangu, yaani wewe ndiye wale watu ambao mimi nawapenda. Aya, ongoza njia mpaka kwa mzee Jangamoyo, kisha wapo urudi hapa haraka sana. Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana kiongozi wangu. Aya, mimi naenda.
Emu, ngoja kwanza. Kabla ya kwenda unatakiwa huimbe na kumsifu mfalume wako, uimbe na kucheza. Haya, imba na ucheze hapa hapa.
Jamani mfalume, JM mfalume, JM mfalume, mtukufu mfalume.
Ah, yaani unanikosha. Kiufupi wewe roboti mlinzi wangu, wewe unanikosha. Nitakuongeza cheo. Nenda.
Kisamvu amefanikiwa kurudi nyumbani. Ni nani? Yupi ambaye amemwokoa? Au ni yule JM? Baada ya kunyimbisha minyimbo yake pale, nikaimba kama vile alivyotaka, pengine naye akafanya. Ngoja akija hapa huyo Kisamvu, mimi nitamuuliza huyo. Yaani mizimu ina maana haikuona mtu yoyote mwingine, vijana wowote zaidi ya mwanangu mimi tu, ili akafie huko. Bahati mzuri amerudi. Sijapenda hata kidogo hii mizimu hii.
Gadafmtaa tuwakupenda.
Mama yangu, mlinzi wa JM yule sijui anaenda wapi. Huyu JM huyu ana hatari. Mambo ya Kichina, Kifaransa huko Ujerumani anamiliki yeye, tena katika kijiji cha Mpanda.
Jamani,
Toba, huyu si mlinzi wa JM huyu. Wewe roboti wewe, hiyo ni adabu ya wapi? Yaani wewe unafika sehemu za watu haupigi hodi unaingia. Ndio mfalme wako ndio amekwambia hivyo eh? Kwamba ukifika sehemu ya watu wewe pita tu mpaka ndani kule, si ndio maana yake?
Wewe waendelea tu na hiko hakijanileta mimi, sawa eh?
Mama eh. Sawa nini? Yaani wewe unakuja katika sehemu za watu haupigi hodi, unaelekezwa, unaanza wewe mshenzi matusi. Hiyo adabu hapa haipo. Kwanza jua kabisa huyo kiongozi wako sijui nani, mimi ndiyo mfalume wake. Kwa hiyo wewe bado upo chini yangu. Mimi sijui kama wewe ni mzimu, wewe mpaka mzimu tena. Wewe ni roboti ambayo umezalishwa na pete, sijui mimi. Sawa?
Mengine juu yako. Mimi nimeambiwa nilete taarifa. Taarifa yenyewe ni hii hapa. Kiongozi leo jioni anataka kuongea na nyinyi. Ana kikao na nyinyi jioni saa 10. Asikosekane hata mmoja katika hawa ambao nitawasema.
Kikao? Kikao cha nini huyo JM? Ana kikao kipi na sisi katika maisha yetu?
Nishakwambia mengine juu yako. Ukiwa wewe hapo, wewe mzee Jangamoyo, usikosekane hicho kwenye kikao. Taarifa hii fikisha pia kwa Blaki. Blaki asikosekane kwenye kikao. Taarifa hii tena fikisha kwa Kisamvu. Kisamvu asikosekane kwenye kikao.
Kuna nini? Yaani JM ametusababishia matatizo, lakini bado anatuandama. Joka linatuandama, JM anatuandama. Nini hiki? Sawa, ondoka hapa nyumbani kwangu.
JM mfalume, mfalume, JM mfalume.
Mfalume JM, mfalume matako ya bibi yako, shenzi matusi. Huko ufalume wake ni huko, sio hapa kwa mzee Jangamoyo.
Yaani mwanangu, nilikuwa nakuona kuchelewa. Yaani kufika nyumbani nilikuwa nakuona kuchelewa. Vipi, umetokaje tokaje katika mtihani wa huyo mzimu wa barafu?
Mama, naona una hamu sana. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu. Yaani hata hizo salamu nimeziweka pembeni kwanza. Niambie, nani ambaye amekusaidia kwenye huyo mzimu wa barafu?
Aliyenisaidia ni baba. Kwa nini nasema baba? Baba aliongea na mizimu hii ya Mpanda hii, akapewa nguvu. Alipopewa nguvu akaenda kutengeneza watu wengine wawili ambao wanafanana na mimi, copy light. Mmoja akaenda kupigana na joka, mwingine akapita kuja kunisaidia mimi, akanishika mimi, akaganda hapo kwenye barafu, alafu mimi nikatoka. Hiyo ndiyo ponya ponya yangu. Ina maana mizimu ndiyo ilionisaidia na sio baba. Lakini baba yeye ni kiunganishi tu.
Sasa mbona JM?
Yaani mama, usinitajie hilo jina hata kidogo. Silitaki hata kulisikia. Yaani kaiba pete la joka linasumbua sasa hapa kijijini kwetu, linaua watu, linakula watu, alafu yeye ndo furaha kwake. Yaani huyo mtu sitaki hata kumsikia mama. Sijui umenielewa?
Gadafmtaa.
Yaani wewe bora umejileta mwenyewe, kwa sababu ningekufuata huko huko nyumbani kwako. Kunifuata tena kuna nini mpaka unifuate nyumbani kwangu? Yaani hapa amekuja mlinzi wake na yule nani JM yule roboti, kile kiroboti ambacho hakina minyama. Sasa amesema kuwa baadaye saa 10 JM atakuwa na kikao na sisi hapa. Amesema nisikosekane mimi wala wewe wala Kisamvu, kwa sababu akikosekana hata mmoja wetu kati yetu sisi, basi sisi sote tutapokea adhabu.
Toba na adhabu yake yule mishoti. Mimi nakwambia kweli, nilipigwa mishoti mimi. Mimi pale alipokijenga kile kijumba chake namjua vizuri. Mimi sitakosa. Ni heri nionane naye macho kwa macho, pengine naweza hata kupata nafasi ya kumuuliza maswali, na bora nikamwambie Kisamvu haraka sana. Sasa mimi nilikuwa na mpango wa kukosa, yaani nilikuwa nataka nimshawishi, kumbe ningechezea mishoti eh. Toba. We Black, wai kamlete huyo Kisamvu. Hii ni saa 8. Asije akaja hapa saa 9:30 tukaja kupigwa mishoti. Kisamvu, kuna taarifa hapa. Tunatakiwa mimi, wewe na mzee Jangamoyo leo saa 10 kuna kikao. JM amesema kuwa ana kikao na sisi, asikosekane hata mmoja, na atayekosekana sisi sote tutakula mishoti, kwa sababu naijua mishoti yake, naijua. Sasa nakuomba chonde chonde, lazima tuje tukaje kukaa kikao na huyo JM. Umenielewa? Kwanza mimi mwenyewe namtamani kuongea naye, lazima nije kuongea naye. Mwanangu unajiamini sana, lakini hayo maneno yako ukikutana na JM funga. Yule jamaa anapigisha mishoti watu. Hey, haya. Karibu rafiki yangu kipenzi, karibu. Mbona umesimama mlangoni? Napasamenisha. Nasikia kuna harufu ya kivumbi fulani hivi, yani kinanuka. Yani mnapataje ujasiri ya kukaa eneo kama hili nyinyi? Ila hilo mimi alijanileta hapa. Nimekuja kukwambia we mzee Jangamoyo, kwanza hilo taji vua. Wewe sio mfalme. Kuanzia leo nimekuvua hicho cheo, na wote kuanzia leo mimi ndio mfalme wenu. Nani anakataa? Hakuna anayekataa. Hata mimi sikatai. Mimi nakataa. Wewe sio mfalme na hautaweza kuwa mfalme katika maisha yako, sawa eh? Ah, katoto kadogo kishaanza kuwa kijeuri. Wewe mzee Jangamoyo Blaki, nilisema kabisa na taarifa ishakuja. Mtu yeyote atayeleta ukaidi humu ndani atachezea fimbo nyie nyote, eh? Mtapokea adhabu nyote, kwa kuwa huyu mtoto hamjamfundisha adabu ya kuheshimu watu wazima kama mimi. Sasa bakola zote eh? Kisamvu utachezea bakola humu ndani, mzee Jangamoyo utachezea humu ndani, Black utachezea bakola humu ndani, yani mpaka mumshawishi huyu akubali. Mimi naondoka zangu. Pete, chezeshia bakola wote hao.
Joka la kichawi.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.
Gadafmtaa.